Leo ni siku ya pili ya mwezi wa nane. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila asubuhi tunakufahamisha yale ambayo tayari yanakuwa yameandikwa kwenye magazeti yetu. Nalo ni gazeti la Daily News, lakini pia gazeti la HabariLeo. Na leo ni siku ya gazeti la michezo, gazeti la SpotiLeo mwanzo mwisho lenyewe linakuwa na habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini nikukumbusha kwamba haya magazeti huwa yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali zinakuwa zinakuwepo kwenye magazeti haya. Lakini pia tuna utaratibu wa kuelekea msamiati kila siku kwa maana ya neno moja la Kiswahili ambalo linakuwa ni gumu sana. Na neno la leo ni neno ni kwata. Ni kwata maana yake ni mjusi ambaye makazi yake huyafanya katika nyumba za binadamu, anaitwa ni kwata. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Hiyo ndio ambayo inatusaidia kutupa sisi ufafanuzi wa maneno kama haya ya Kiswahili. Nianze na gazeti la Daily News leo kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa, habari ambazo zimeandikwa na gazeti hili kubwa ni Rais Magufuli aeleza kutofurahishwa na mapato yanayokusanywa katika majiji makubwa hapa nchini. Lakini wateule wa rais waeleza mikakati na vipaumbele vyao baada ya kula viapo. Haya, vile vyote ambavyo wameahidi, basi nakala yako ya gazeti la Daily News leo linayo hiyo. Lakini Wizara ya Nishati mbioni kukamilisha mchakato wa kupata mkandarasi wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge katika ukurasa wa mbele pia. Lakini wakazi wa Kakonko waahidiwa soko la shilingi milioni 400 litakalowasaidia kukuza biashara zao. Kwa ufupi tu vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo la Daily News. Lakini kwenye upande wa michezo, Asante Kotoko ya Ghana kuipamba Simba Day, lakini mechi hiyo itakumbusha enzi za miaka ya 60 na enzi ya miaka ya 70 huko. Lakini timu ya Tanzania ya wanawake ya golf ya ng'ara katika nchi ya Kenya yashinda mashindano mawili makubwa mjini Mombasa. Lakini mahakama ya upinga ushahidi wa kielektroniki ulioletwa kwa ajili ya viongozi wa zamani wa TFF ambao wanakabiliwa na tuhuma za kughushi na kutorosha fedha nje ya nchi. Habari hii pia leo ipo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wake wa mbele, habari ambazo zimepewa uzito wa juu leo kubwa ni ya JPM asema nitatumia hata wapinzani kujenga nchi. Anasema nitatumia hata wapinzani kujenga nchi. Habari hii inasomeka kwa kina zaidi kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini mradi wa Stiegler's Gorge wa Iva, na habari nyingine, Zitto afunguliwa jalada la tuhuma za uchochezi. Lakini pia mbwa wa polisi sio hobi na hakupotea. Habari hiyo leo ili uweze kufahamu undani wa kuhusiana na huyo mbwa, basi hakikisha unapata nakala yako leo ya gazeti hili la HabariLeo. Mwili wa Shadrack Sagati kuagwa Mnazi Mmoja leo. Basi hivyo ni vitu vya habari ambavyo vimeandikwa leo kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye ukurasa wake wa mbele. Kwenye upande wa michezo, Simba yaialika Asante Kotoko, lakini pia Yanga yaja na mikakati kabambe, na habari nyingine ni uhamiaji ya zionya klabu ligi kuu. Lakini pia netiboli daraja la kwanza yasogezwa mbele, ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Ni gazeti la SpotiLeo mwanzo mwisho ambalo linaandika habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani, kwani sisi na wao lini? Lakini pia habari hii undani wake unapatikana kwenye ukurasa wa pili. Na Yanga wameamua kukomaa, Asante Kotoko wamfuata Kotei da. Na habari nyingine ni Ronaldo aliamsha dude Juve, lakini pia Messi arejea uwanjani kivingine. Hayo yote hapa ni kwa ufupi tu kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya siku hii ya leo, gazeti la Daily News, gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la michezo, gazeti la SpotiLeo. Magazeti haya pia yanakuwa na habari mbalimbali za uchumi pamoja na biashara, lakini pia kunakuwa na chambuzi mbalimbali zinakuwa zinapatikana kwenye magazeti haya. Na nikufahamishe tena kwamba kuna matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Mimi naitwa Brown Jonas. Habari hizi unaweza ukazipata kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii habari hizi pia zinakuwa zinapatikana huko. Asante sana, na mimi nakutakia siku njema.